Ilikuwa ni usiku wa maajabu, usiku ambao wanasoka wengi ulimwenguni walianza kushika vichwa vyao, wengine wakiziba midomo yao labda kwa ishara ya kutojua nini wanaweza kutamka, wengine wakijaribu kufikicha macho wasiamini nini wanakiona mbele yao, lakini ndivyo ilivyokuwa. Ni pale katika dimba la Santiago Bernabeu, uwanja wa matajiri wa soka duniani, na uzungumzia uwanja wa Real Madrid ambao ni mabingwa mara 13 wa klabu bingwa Ulaya, ile wanaita UEFA Champions League, wakati wakiwa na faida ya magoli mawili dhidi ya Chelsea ambao ni mabingwa wa utetezi wa taji hilo. Real Madrid ambao walishinda 3-1 katika uwanja wa Stamford Bridge pale London nchini Uingereza, wengi wakiamini safari ya Chelsea imeishia hapo, huku ikiwa tayari daraja limevunjika. Katika mchezo wa marudiano katika dimba hilo la Santiago Bernabeu, Chelsea walitumia dakika takriban 75 tu kupata magoli matatu ya haraka na kuanza kuzifutilia mbali ndoto na matumaini ya wana Madrid. Baadaye dakika ya 80 ghafla mambo yakabadilika, ndio pale anaibuka kijana wa Kikroatia unamuita Luka Modric, kibaba cha miaka 36 na mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or 2018. Ukiachana na uwezo wake mkubwa uwanjani akicheza kama kiungo wa soka, alisaidia vema Real Madrid kwenye safari ya kuondoka na ushindi na kurejesha matumaini pamoja na furaha kubwa kwa wana Madrid kupitia assist yake bora na ya viwango maarufu kama outer pass, ama unaweza kusema aliuchapa kofi mpira. Hivi uliwahi kujua ya kwamba hata mpira wa miguu huwa unachapwa kofi? Wewe waulize mashabiki wa Chelsea watakupa majibu. Asisti aliyoitoa kwa Rodrigo dakika hiyo ya 80 ndiyo ilisababisha ubao wa matokeo kusoma aggregate ya 4-4 na muamuzi kuamua dakika 30 kuongezwa, yani zile za extra time. Na ndipo pale mshambuliaji katili wa viwango vya kidunia, namzungumzia Karim Benzema, kuihakikishia Real Madrid kutimba nusu fainali ya UEFA msimu huu akifunga goli la mwisho kwenye kipigo cha 2-3 dhidi ya Chelsea, lakini iliwatosha Madrid kusonga mbele. Inawezekana ukajiuliza ni kipi kilimpa umaarufu mkubwa Luka Modric wiki hii na hata usijue ni kwa nini. Basi fahamu ya kwamba ubora wa pasi aliyoitoa ambayo ilizalisha bao la kurejesha matumaini kwa timu yake pamoja na performance yake kubwa aliyoionyesha siku hiyo uwanjani, hata ikampatia tuzo ya mchezaji bora wa mechi, yani man of the match. Lakini kubwa zaidi ni umuhimu wa goli hilo alilolitengeneza, na ndio pale ukaona kila kona unapopita, yani si WhatsApp status, si Instagram, si Twitter, Facebook na kwingine kote, ni picha za Luka Modric tu ndio zimetawala. Hakika Real Madrid pamoja na kocha wao Carlo Ancelotti wataendelea kuienzi hiyo asisti aliyoitoa Luka Modric na kuwasaidia kufuzu nusu fainali ya UEFA msimu huu. Lakini swali ni je, wataweza kufurukuta mbele ya vijana wa Pep Guardiola, yaani klabu ya Manchester City katika hatua ya nusu fainali? Wala usinijibu. Majibu yanayokuja akilini mwako mpatie rafiki yako aliyekaa pembeni yako. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake. Niite Aucland Mudu, nifuatie kule Instagram @auclandmudu_. Asante kwa sasa na kwa heri.